Nitaongea vitu vinane tu ambavyo vinaleta hatari kwenye mahusiano ya ndoa. Kitu cha kwanza ambacho kwa experience yangu na tafiti zangu, mimi huwa nasoma na tafiti. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimekiona ni changamoto kwenye mahusiano ni mioyo ya wapendanao kushikamana na vitu badala ya agano la ndoa. Mioyo ya wapendanao kushikamana sana na vitu badala ya agano la ndoa. Agano la ndoa linatuambia tuishi pamoja mpaka tutakapokufa, si ndio? Sasa hilo mara nyingi wanandoa yani hatujalishikilia. Unajua kiapo kile maana yake kwamba hata kama nimekufanyaje, I'm part of you. Hilo ndio agano hilo. Yaani hata kama nimeharibu vipi, mimi ni wako na wewe ni wangu. Unaona? Sasa ni mtihani mkubwa. Sasa unakuta tunapoingia kwenye ndoa, kwa hiyo kuna mioyo yetu inahamishwa na vitu. Unaweza kukuta gari, moyo wa mtu umeshikwa kwenye gari, yaani gari yangu, gari yangu usiguse. Mtu anaendesha gari na mmepakizana mle mnaenda, alafu unafika kwenye corrugation, labda gari mtu anasikia tumbo linakata, hii gari yangu unajua, lakini nilivyoitesekea. Hiyo ni moja, ni eneo mojawapo ambalo ni hatari hilo. Au mtu mwingine gauni lake au suti yake au shamba lake au chombo chake. Unaona, mioyo kushikamana na vitu ni eneo ambalo ni lazima tulitazame sana kwa undani. Mioyo yetu ukajikuta imeshikana. Simu yangu, nimemuona rafiki yangu hapa alikuwa anachaji Samsung mpya. Just imagine hiyo simu imeguswa hiyo, bado utasema wewe ni ubavu katika ubavu wangu. Tunaona kwa hiyo ni changamoto hiyo, ni changamoto ya kwanza hiyo ambayo we have to grow, yani tunatakiwa kukua ili tuweze kuvuka, kwamba tufike mahali lile agano la ndoa tunalikeep, tunaendelea nalo. Namba moja hiyo. Namba mbili, nilikuwa na mfano kamoja ka familia moja ambayo walikuwa hawajaokoka. Nilikasikiaga huko nyuma. Mama yake, baba wenye hiyo familia alikuwa anaitwa Baba Neema. Sasa siku moja walikuwa wamekaa, yeye akinywa soda na baba mtu anajidunga pale, akamwambia hivi, we Baba Neema, wewe hivi wewe ukiambiwa uchague mimi mke wako na hiyo chupa yako ya Castle Lager utachagua lipi? Anamuuliza swali hilo. Lakini jamaa akasema, ebo, watu wengine bana, hivi unaweza ukajifananisha na vitu vizuri kama hivi? Yaani anamwambia mke wake, wewe unaweza ukajifananisha na Castle Lager wewe? Moyo umeshikamana na Castle Lager. Unaona? Na hilo liko tatizo tu liko hivyo. Yaani na kadri unavyoendelea kupata vitu, yaani usipoangalia moyo unaendelea kuhama. Umejenga ghorofa, umeongeza gari la pili, una miradi yako, inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ni moja ya eneo hatarishi hilo. Kwa hiyo tujaribu kuwa makini kuliangalia kwamba moyo wangu usije ukahamishwa kwenye agano. Namba mbili, kutoweza kuachilia vitu vya nyuma Na kutokuwa na moyo wa msamaha, kutoweza kuachilia vitu vya nyuma. Yaani tulipooana tu ukanikosea, alafu na leo tena umerudia hili. Yaani vile vitu viko ndani, vimetunzwa. Mtu anapovitunza moyoni vinaongeza mgogoro, vinaongeza tatizo. Unajua katika ile Luka, na mimi sasa ni mchungaji, sitaki kuwahubiria, lakini katika ile Luka 17:1-10, Biblia inasema kwa summary kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake anayeyasababisha. Ingemfaa afungiwe jiwe la kusagia akatoswe baharini. Lakini mwishoni nasema, lakini mtu akikukosea akiomba msamaha umsamehe hata 7 mara 70. Maana yake mahusiano ya ndoa yanajengwa kwenye msamaha. Makosa yanaweza kutokea, tatizo linaweza likatokea, kutofautiana kunaweza kutokea, lakini pamoja na kwamba kumetokea, wewe usiwe sababisho. Maana ingekufaa kufanyaje? Kufungiwa jiwe la kusagia. Hii jiwe la kusagia ambao ukitafiti iliyokuwa linaongelewa hapa zamani, kama mnakumbuka story ya Delila na Samsoni. Samsoni alipotoboa ile siri, alitobolewa macho, si ndio? Halafu akapelekwa sehemu ya Wafilisti ambao kulikuwa na jiwe kubwa, yani kulikuwa na mawe mawili, moja liko chini, lingine liko juu, halafu lile la juu limetobolewa pale katikati, limewekewa kama mlingoti hivi, halafu wanasukuma, halafu wanakuwa wanaweka pale, wanasagia. Hili ndio Yesu alikuwa analiongelea kwamba yani ukiwa kisababisho cha nini, inakufaa ufungiwe jiwe kama lile kubwa la kusagia lile, alafu katose baharini ufe kabisa. Lakini pia Yesu aligeuza kibao pia akasema, isiishie hapo, lazima uwe na moyo wa msamaha. Na moyo wa msamaha unatakiwa uwe maisha yako. Maana 7 mara 70 maana yake ni mara mia ngapi hiyo? 490, si ndio? Na siku za mwaka ni 360 na ngapi na tano na kitu, si ndio? Maana yake yani yanatakiwa yawe maisha yako kusamehe. Maisha ya ndoa ni kusameheana. Usishikilie la kwanza kwamba wewe ulifanyaga hivi. Hiyo ni dosari kwenye ndoa. Alafu la tatu, na hiyo unajua watoto wadogo ndio huwa wasameheanagi, ila huwa wanasahau. Watoto, huo ndio uzuri wake. Yaani mtoto mdogo anaweza akashikilia kitu, sikusamehe mimi, lakini baada ya muda anasahau. Sasa hata sisi tusiwe kama watoto wadogo, lakini tuwe na huo moyo wa kuachilia, kusamehe vitu. Namba tatu, kitu ambacho kingine ni hatarishi kwenye mahusiano ni kutokuwa na kifua kipana cha kuweza kuizuia hasira au maumivu ya moyo yanapotokea. Kutokuwa na kifua, hiyo kwa kizungu sasa wanaita emotion intelligence. Yaani uweze kuwa na uwezo wa kubeba mambo majanga huwa yanatokeaga yale. Yaani yanatokeaga kabisa. Mnaweza mkaishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yani mnakula asali kweli, lakini kuna kitu mwenzako anaweza akakifanya, ni shughuli pevu. Sasa inatakiwa uwe na kifua kipana cha kujicontain, cha kuweza. Na hiyo haitokei tu hivi hivi, yani unatakiwa uanze kujizoesha sasa hivi mnapokwazana, usinune mpaka usiku kucha. Unaachilia, yani unaanza kidogo kidogo hivi, ili kama shehena ikija ujikute tayari una kifua. Una kifua kwamba da, kwa kweli hii mzee imekuwa ya mwaka. Huwa zinatokeaga hizo.
Kwa hiyo yani sasa hivi ni sawa, mnaweza mkacheka, lakini mtu anaweza kafanya kituko cha mwaka kweli. Sasa lazima uwe na kifua. Huwa vipo hivyo kifua, emotional intelligence. Ndio maana ukisoma Waefeso ile 4:26 mpaka 27 inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Maana mtu kama akifanya kituko cha mwaka iko ndio kakishikilia, yani ikawa ndo nyundo yako hiyo, kila kikosea wewe, lakini si ulifanya hivi, kila ukifanya si ulifanya hivi. Yani ni kama mtu mwenye kidonda unamchokonolea hapo, hata kama ameomba msamaha, lakini wewe unajifanya hii unakumbuka kile kitu, yani unampa nafasi shetani. Inaweza ukafika wakati mahusiano sasa mtu anakukwepa yani. Anakukwepa yani, unakuta tu ana develop rafiki mwingine nje. Anaweza kuwa rafiki wa kiume au mtu anaweza kabobea kwenye maombi. Mimi ni mtu wa maombi, sio kwamba ni muombaji kweli, lakini anaona tu hapa kuepusha shari, ngoja niende kanisani. Au mtu anapiga mikutano tu kama mchungaji, unashangaa tu semina yani zimekuwa te te te, ikitoka ni bandika bandua bandika, kumbe anaepusha shari ni mbaya. Sasa umempa nafasi nani? Kwa hiyo hata kama ni kituko cha mwaka usikibebe miaka yote, si ndio jamani? Hiyo ni ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, ya nne ni kutokuwa na lugha nyepesi katika kuwasilisha hoja zetu, dukuduku lako la moyoni, au katika kujibu hoja iliyoko mezani.